Thaniyan, jambo la pili ambalo ni miongoni mwa sababu za kumsababishia huyu Muislamu kuwa na chuki baina yake yeye na ndugu zake Waislamu, aljahlu bifadli salamati sadri, ni pale Muislamu anapokosa kuelewa, anapokosa kufahamu ubora na fadhila ya moyo wake kuwa salama na kifua chake kuwa salama. Wa khuturatu adami salamatihi, na hili jambo la kutokuwa salama moyo wake na kifua chake, sababun lilwuqu'i fihi, ndiyo sababu inayopelekea pia kuingia katika chuki Muislamu huyo. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, wengi hatuna haja na ilmu sharii, ilmu hii ya kisheria, ilmu ambayo itakufahamisha yale mazuri ya kuyafuata ni yapi na yale mabaya ya kuyaacha ni yapi. Mtu anaonekana akisoma ilmu sharii, ilmu ambayo ni ya dini, anaonekana yupo nyuma. Wacha kukataa kusoma, hata zikawekwa durus, hata ikawekwa mihadhara, Muislamu huyu kukaa hakai kufundishwa yale ambayo yatamsaidia kwenye imani yake. Bali wengi katika Waislamu, yaumul jumaa, siku ambayo kwamba watu wanapewa chakula cha roho, chakula cha moyo, wengi wao tunachelewa kuingia ndani ya msikiti. Wanasubiria nini? Iqama. Wakisikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ndio unaona watu taratibu wanaingia msikitini. Sasa vipi wewe utafahamu ni mambo gani ambayo yatakuweka salama na imani uliyokuwa nayo? Ndio hapa nasema sababu ya pili ambayo inayompelekea Muislamu kuingia kwenye chuki baina yake yeye na Waislamu wenzake ni kuto kufahamu ubora na fadhila ya ule moyo wake kuwa salama kwake yeye. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, khairun nasi, mbora wa watu, dhul qalbi almakhmumi, ni yule ambaye mwenye moyo ambao una sifa ya makhmum. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mbora wa watu, mbora wa Waislamu ni yule ambaye atakuwa na moyo ambao una sifa ya almakhmum wallisani sadiqi, na yule ambaye atakuwa na ulimi wa kuzungumza ukweli. Qila, Mtume akaulizwa, mal qalbu lmakhmumi, ni moyo gani ambao ya Rasulallah una sifa ya makhmum? Qala, Mtume akasema, huwa taqiyun naqiyu. Allahu akbar, ni ule moyo ambao utakuwa na sifa ya uchamungu, moyo ambao ni msafi, alladhi la ithma fihi, moyo ambao hauna dhambi ndani yake, wala baghya, wala hauna sifa ya kumdhulumu mtu, wala hasada, wala moyo huo hauna sifa ya kumfanyia mtu hasad. Huu ndio moyo ambao unaitwa al-makhmum. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 4216. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3291.